Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Media, nami naitwa Uncle 5 ni kidundadunda kutokea hapa visiwani Zanzibar, zilipo headquarters zetu za 5 yetu Media, na moja kwa moja bila shaka bila kupoteza muda mpaka jijini Dar es Salaam ambapo ninatupa macho yangu na kutazama yale ambayo yanaendelea katika anga za kimichezo. Ninafika mpaka dukani kwa Clement Mzize, shujaa aliweza kuwafanikisha Dar es Salaam Young Africans kutembea vifua mbele katika slogani yao ambayo jana waliweka katika dimba la Benjamin William Mkapa, akisema gusa achia tunaenda kwao. Maneno kama hayo ndiyo ambayo yalikuwa kisikika katika dimba la Benjamin Stadium Mkapa, likionyesha mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakizidi kuwa imara kwa ajili ya kuhakikisha wanazidi kujiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea kufanya vizuri katika michuano yao ya Ligi Kuu NBC Premier League pamoja na lile kombe la klabu bingwa barani Afrika ambalo wanashiriki, na huku wakiwa katika vita vizito, vita vya kuhakikisha wanaendelea kushika usukani wa Ligi Kuu NBC Premier League pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Siku ya jana katika dimba la Benjamin Stadium Mkapa, Dar es Salaam Young Africans mashujaa wakiweza kuongozwa na TP Mazembe wakajikuta wakiwa mashujaa zaidi mara baada ya kuweza kuwafunga TP Mazembe jumla ya magoli 3-1, na shujaa mchezo huo akiwa ni Clement Mzize ambaye alipachika magoli mawili ndani ya nyavu, jambo ambalo liliwafanya baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuweza kukoshwa na uwezo wake, huku wakimsubiri muda ambao anatoka akiwa ndani ya uwanja na kumwimbia na kumpa moyo wa shukrani, na ndipo ilipomsukuma Ali Shaban Kamwe kuweza kutamka maneno kwamba kesho ambayo ndiyo leo watakuwa katika duka la Clement Mzize ambapo wana nchi wamejazana kwa ajili ya kumfanyia surprise Clement Mzize ambaye amekuwa ni shujaa wao kwa kuweza kuwatoa kimasomaso katika mchezo ambao wameucheza katika dimba la Benjamin William Mkapa. Moja ya mastaa ambao walikuwepo katika dimba la Stadio Benjamin Mkapa ni pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye amefika dukani kwake na kuweza kumfanyia surprise shilingi milioni 1 akitumia kununua vitu mbalimbali ndani ya duka hilo. Nini performance ya Clement Mzize katika kiwango chake ambacho amecheza ndani ya siku za hivi karibuni unakizungumziaje? Nenda hapo walipoandika comment, dondosha comment nasi tutakuwa tukipita nazo kupitia YouTube channel hii ya Story Kitaa. Hatuna mengi ya ziada zaidi tunaangazia ubora wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kuzidi kuimarika siku mpaka siku, mara baada ya kuamua kucheza mpira safi chini ya Mjerumani Ramovic baada ya kumuondosha kocha wao yule ambaye alikuwa ni Miguel Gamondi ambaye alidumu ndani ya kikosi hicho kwa kuwapa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya ushindi huo wa Dar es Salaam Young Africans, tusubiri tuone katika michezo mingine iliyosalia Ramovic ataendelea kuendeleza ubabe wake au la. Hayo yote utapata kupitia YouTube channel yetu hii ya Soul Kitaa. Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye tena mpaka.